Yes, huko duniani kuna msanii mmoja kutoka Tanzania amepindua meza kibabe. Sasa amepindua wapi na kwa nini kapindua meza? Hapa hapa utapata kila kitu kupitia Mwanza Digital. Mimi naitwa Paul, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, unaweza ukalibonyeza hilo neno, alafu itatokea alama ya kengele, ibonyeze pia, na kwenye alama ya kengele ukiwa unaibonyeza kuna maneno yatatokea, bonyeza all. Utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia wa Mwanza Digital na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa pale tu ambapo sisi tutakuwa tunakuwekea habari mpya kupitia platform ya Mwanza Digital. Umeona eh? Bwana kuna issue ambayo imehappen na kimenuka kweli kweli, kwa sababu tumeona wimbo ambao umeachiwa wa Harmonize unaitwa Teacher, ameachia video yake, lakini kuna msanii mwingine pia anaitwa Ney wa Mitego akaachia video ya wimbo wake unaitwa Rais wa Kitaa. Baada tu ya kuachiwa kwa hizo video mbili, video ya Harmonize Teacher pamoja na video ya Ney wa Mitego ambayo inaitwa Rais wa Kitaa, DiamondPlatnumz pia aliachia video ambayo ilikuwa ni ya lyrics za wimbo wake wa Iyo. Umeona eh? Kwa aliachia kivideo fulani ambacho kina maneno ambayo yameimbwa kwenye huo wimbo wa Iyo. Sasa tulitegemea kwamba DiamondPlatnumz, kwa sababu yuko na fan base kubwa, yuko na watu wengi sana, anaweza akapindua meza yeye wa kwanza na kwenda kwenye trending na kumtoa Harmonize na video yake ya Teacher. Umeona eh? Lakini vitu vimekuwa tofauti. Mtu ambaye amepindua meza ni Ney wa Mitego na video ya wimbo wake ambao unaitwa Rais wa Kitaa. Umeona eh? Nay aliwahi kufungiwa wimbo wake wa Mama ambao aliutoa miezi kadhaa iliyopita. Kwa hiyo wimbo ule ulionekana hauna maadili, una lugha ambazo sio nzuri. Nay akatakiwa abadilishe baadhi ya mistari mle ndani halafu au release upya. Umeona eh? Na hawa ambao walimuita walikuwa ni Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambao wanadili sana na maudhui ya kazi mbalimbali za wasanii kutoka nyumbani Tanzania. Kwa hiyo walichomtaka Nay ni kwamba abadilishe baadhi ya mistari ambayo ilikuwa inasikika kwenye wimbo wake wa Mama halafu auachie upya tena. Wengi walikuwa na tension kubwa kutaka kujua sasa Nay atakwenda kufanya nini, lakini Nay hajafanya marekebisho kwenye ule wimbo. Alichokifanya Nay amekuja na wimbo mpya ambao unaitwa Rais wa Kitaa, lakini kitu ambacho amekizungumza ndani, kuna baadhi ya mistari ambayo ameirudia ambayo ilikuwemo kwenye wimbo wake wa Mama, ameileta huku kwenye wimbo wa Rais wa Kitaa. Umeona eh? Kwa hiyo tunachokizungumza sasa hivi ni kwamba Nay amepindua meza, amemtoa Harmonize kwenye trending na ni namba 1 kwenye trending kwa muziki kupitia YouTube kwa nchi ya Tanzania. Umeona eh? Sasa njoo kwenye comment alafu tuzungumze na Nay. Umeona bwana, situation pia ya kumtoa Harmonize kwenye trending, manake Harmonize amekaa masaa kadhaa tu kwenye trending na ametolewa na Ney wa Mitego. Sasa timu Harmonize mnasema nini? Mtarudi kwenye trending? Na timu Ney wa Mitego mnasema nini? Mtakaa kwenye trending mpaka muda gani? Na timu DiamondPlatnumz pia mnatuambia nini kupitia video ambayo imeachiwa na Diamond ambayo ina lyrics za wimbo wa Iyo? Vipi, itafika trending na yenyewe itafanya vizuri? Njoo kwenye comment alafu dondosha comment yako hapo chini.